Hello, hello my good people. Hope mko poa, hope mko salama, hope mmelindwa na Mwenyezi Mungu. And so guys, for me I'm smiling sababu naona Mungu wetu akitenda na at long last tunamalizia kukuwa na Senior Dave. That's why I'm so happy. Guys, tuliona OT akijitokeza pale na akijigamba sana vyenye amengoja Jay afike Lamu, akisema venye atamfanya. Hata tukaona hadi akipigia mbosi wake ambaye ni Bravo na akimwambia venye ana plan kufanya Jay. And to that I said that Jay atakuwa kwa ile gari na atatoka kwa hiyo gari bila kitu, but amtampata. Nyinyi mtakuwa na guns, mtakuwa na mapanga, lakini Jay atakuwa tu na Mungu peke yake. Atakuwa na kitu yoyote ile ya kujikinga, but mtaachwa mkiulizana. So guys, I'm so happy to see that happening. I'm so happy nikiona hiyo kitu imefanyika live just venye tu nilisema. Yaani OT anatuma magaidi kwa gari ya True K waende wa kidnap True K na waende wamfiche kwa msitu fulani so that the mission of saving Senior Dave haitakuwa kamilifu. Lakini magaidi wenyewe tunajikuta walienda wakajikidnap wao wenyewe. Guys, ni nini ingine tunangoja kama si kumshukuru Mungu? So OT akili yake ilikuwa inamwambia vyenye wataangaisha Jay. Ako na furaha pale akienda kuonyeshwa na magaidi wenzake vyenye wameshashika Jay na kwa ile msitu yenye wamemweka. Na ako pale akisema that ambia hawa watu wake wa online hawa, huyu hawezi saidika. So anaenda pale akiwa na furaha akifikiria that anaenda kukuta Jay aanze kumchekelea. Kumbe anaenda kupata gaidi yake ndio imelala pale. Mi guys nimecheka sababu nimeshangaa, kwani mpira imegeuka aje? Unaenda kukuta mtu mwenye unatarajia kumuharibu, mwenye unampangia mambaya, then ukifika pale unaenda unakuta paka mwenzako akiwa amelala pale. Mm? Yani hivyo ndivyo Mungu anafanya. And guys, for me I believe hii mafuta ya Jay inaenda kusave Senior Dave. Sababu magaidi mahali wanakuja kupigana pale, tunaona wakipigana, yani wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Mm? Wanapigana vita wenyewe kwa wenyewe, yani hata wao hawajielewi. Mm? Na guys, I'm sure that hii mafuta itatusevia Senior Dave. Guys, niko sure that Jay atoki huko bila Senior Dave. Jay anaenda kuokoa Senior Dave. Na tunaomba Mungu azidi kumjaza na nguvu zake. Tunaomba Mungu amlinde. Tunaomba Mungu apiganie Jay pande zote nne. Yaani hata kama watajaribu na njia gani wasipate Jay. Hata kama watajaribu wakiwa wangapi wasipate Jay. Asa zile nguvu zenye ziko na Jay ziwashinde, ukute watakuwa wanakaribia Jay wanachomeka. Otis ni mjinga sana. If mimi ningekuwa Otis nisikie Jay ndiye anaenda Lamu singe kanyanga. Lakini ile kujisifu na ile kudanganyiliwa na zile nguvu za shetani wako nazo, ndio no guys, shetani anakuambianga wewe enda utaweza, wewe enda tu utaweza, lakini kumbe anaenda kushindwa. Mm? Hawataamini that kuwa Jay atatoka huko na Senior Dave. Mm? So mimi najua Mungu yu pamoja naye, sababu ukiona that aliharakisha Jay kwenda na Jay hata hana uoga juu alienda peke yake, hakuwa na uoga wowote, alikuwa tu na ile ujasiri. Hata wakati walimpangia kwa barabara that ataenda kupatana na accident, bado walikuwa tu na ile ujasiri that ni lazima nifike Lamu, ni lazima niende niokoe Senior Dave, liwe liwalo huko ni lazima nifike. Lakini Mungu naye ni nani? Je, akafika. Sasa tunangoja kuona akituletea picha ya Senior Dave ama akituletea Dave mwenyewe akituambia that nimeokoa Dave. Mm? Yani wale watu wote wako kule, yani warushiwe moto. Guys, naomba nione wale watu wakihangaika. Naomba nione wale watu wako Lamu ambao wako hiki kikundi chote cha kutesa Senior Dave.
Nataka nione wakihangaika. Sababu guys, hii vita si ya bunduki. Hii vita si vita ya kimwili. Hii vita inataka vitu kama hizo, anointing oil, holy water, maombi. Hiyo ndio ile vita yenye inatakikana saizi. Saizi si bunduki, saizi sio nini. Sababu what I know ni that with the power of God you have the power even to control. Hata kama wao watakuwa na hizo bunduki, Jay has the power to stop those guns to stop working. Na Jay aendelee na mission yake. God, we are waiting to see your hand. Mungu, tunangoja kuona vyenye utafanya. Tunangoja kuona mkono wako. Tunangoja kuona ukisave Senior Dave. Tunangoja kuona hao watu wakitoka huko wakiwa wazima, wakitoka huko wakikusifu sababu ya vyenye unaenda kufanya. Mungu, kumbuka Farao wakati alikuwa amekataa na wana wa Israeli, uliambia Moses that I'm going to do something to Farao, na wale watu wataweza kufunguka kutoka pale. So Mungu, tunakutuma tu huko. Je, asiende pale peke yake, acha Mungu utembee na yeye, umpe nguvu, umpe ujasiri, umpe werevu, ndio aweze kuokoa Senior Dave. Sababu guys, hapa sio vita, hapa si vita ya ati mambuduki na nini na nini. Na je, alienda hivyo akajiamini, naenda tu hivyo hivyo, chenye tu nabeba hii tu hii mafuta, na hii mafuta ndio itaweza kunipigania, ndio itaweza kuniokoa, ndio itaweza kuokoa mwenzangu. Yani he had that faith, I'm going to save Senior Dave. Na akashika gari yake na akaenda. Akaacha akina Freddy pale Nairobi. Wao wanashangaa, wanasikia je amefika, wanashangaa huko amefika aje? Ni Mungu. And I wish wangeweza kupatana waende pamoja, lakini if it was not the plan of God, haingefanyika. Plans of God ni lazima zitimie. Guys, hata kama ya Mungu itachelewa, lakini itakuwa kitu kamilifu, itakuwa kitu ya kuonyesha maadui that nguvu zenu sio nguvu, nguvu zenu hakuna mahali zitawapeleka. So guys, I know everybody is waiting to see Senior Dave. Tunamgoja sana pia sisi na tunangoja kuona mkono wa Mungu, sababu bila Mungu guys, we are nothing. Nawapenda sana watu wangu. We meet to the next video and we continue waiting for Senior Dave because najua Senior Dave ako karibu kukuwa announced that we have saved Senior Dave. Bye guys, we meet to the next video.